Matarajio ni makubwa kutokana na performance dhidi ya Super Eagles wa Nigeria. Performance yetu tukiendeleza zile majirani zetu wa Uganda, tunaweza tukapata chochote kitu, kwa sababu Waganda sio hawajaanza kwa kufunga leo. Kama una kumbukumbu vizuri mwandishi, mara ya mwisho kufuzu tulimfunga goli 3-0 Benjamin Mkapa. Yeye akatupeleka kwenda kula. Na tushawapigaga mwaka 78.
Angalia TV kule, angalia TV.
Tushawapigaga mwaka 78 kwenye vita ya daraja Kagera pale.
Ndio.
Kwa hiyo Uganda sisi kwetu hatusumbui. Kwa vyovyote vile Uganda sisi tunamfunga. Grupu letu kweli ni gumu, tunalijua, lakini tukipata pointi 3 kwa Uganda, nina imani mechi ya mwisho ya Tunisia tunapata pointi 3, tunaenda pointi.
Mechi yetu na Uganda ninavyoitazama mimi ni kwamba ni mechi ambayo naiona kwamba ndo mechi ya kwanza Tanzania watachukua point, kwa sababu ukiangalia mechi tulivyocheza na Nigeria tumefungwa, lakini wachezaji wameonyesha kiwango. Na pia ukiangalia Uganda ni majirani zetu, tunajuana sisi, na sio kwamba hatujawahi kuwafunga Uganda, tushawahi kuwafunga katika mashindano makubwa tu. Hata 2019 ile kwenda AFCON tuliwafunga Uganda ndo tukaenda. Kwa hiyo ni mechi ambayo tunaitazama kwa jicho la tofauti kabisa. Naamini kwamba mwalimu atajua jinsi gani atapanga kikosi chake, atajua jinsi gani atafanya kuhakikisha pointi zinapatikana, sababu Watanzania wana matumaini makubwa kuanzia kwa mechi hii. Yaani ukiangalia lile kundi letu, yaani sema sisi hatuwezi kujiweka kwamba sisi tuko nyuma. Kila timu pale ni bora, na ukienda unavyoenda AFCON siku zote ndio maana zinaitwa finali kundi. Mpira siku hizi unasema ni science, sio kwamba ni taifa kubwa. Mpira sasa hivi ni science, unachezwa uwanjani, utakavyoingia uwanjani, jinsi ulivyojiandaa ndio unavyovuna kile ambacho umekipanda wewe. Hamna kundi gumu. Hamna kusema kwamba eti kuna kundi gumu sisi tujirudishe nyuma, hamna. Pale Stars kilichoenda ni tunajua wachezaji wetu wanapambana. Ni wachezaji ambao wanacheza muda mrefu pamoja. Pale ukiangalia wageni ni wachache, tofauti na timu zingine ambazo zinategemea huyu katoka huku katoka huku, lakini ukiangalia wengi pale tumekaa pamoja, walifuzu pamoja na sasa hivi wako pamoja kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo kila kitu tumwachie kocha, yeye mwenyewe ndo anajua. Lakini kusema kwamba kundi ni gumu, sioni kama kuna ugumu wa hivyo.
Kikubwa kinachotakiwa katika game ya Uganda sisi ni kupata matokeo. Hakuna kitu kingine ambacho kinahitajika, kwa sababu hata tukipata sare bado tutakuwa na wakati mgumu. Kwa hiyo sisi na Uganda do or die. Lakini tukielekea mechi ya Tunisia ni mechi ambayo tutapata mwanga katika mechi ya Uganda, kwa sababu tukipoteza mechi na Uganda bado Tunisia itakopo haina maana yoyote, itakuwa ni kukamilisha tu ratiba. Kwa hiyo ili sisi tutoke vizuri, tuanze kumpiga Uganda. Tukimpiga Uganda tukipata pointi, na maana tutakuwa tuna pointi 3. Tukiwa na pointi 3 tutakuwa tuna nguvu za kutafuta tena pointi 3, kuliko tukiwa tuna pointi afu tukatafute pointi 3 ambazo zitakuwa hazitusaidii. Kwa hiyo mimi kitu ninachowaasa benchi la ufundi la timu ya taifa ni kwamba mechi na Uganda lazima sisi tupate matokeo ambayo yatatupa mwanga kwenda kupambana na Tunisia. Tunakutana na Uganda. Uganda ni game ambayo ni majirani zetu ambao tumecheza nao mara nyingi na tumepata matokeo positive na wao walishapata matokeo positive. Kwa hiyo mimi nachofikiri katika game ya Tanzania na Uganda, kitu ambacho kitaenda kuamua matokeo, kitu kitakachokwenda kuamua matokeo ni game plan ya walimu, kwa sababu ukiangalia Miguel Gamondi ni mwalimu mgeni kwenye kikosi, lakini bado ana watu ambao wanaweza wakamfanyia kazi ile ambayo anayohitaji. The same ukiangalia Uganda the Cranes ina wachezaji ambao wana experience.